Kazi ambayo ya Azam TV. Hiyo inahusu Azam TV. Yeah.
Angalia kwa huku nyuma.
Ndio. Miemko labda kidogo tu tupe hinti miemko ni.
Ni series ya comedy ambayo inafanyika pale, itakuwa inaruka pale Azam TV basi.
Basi shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Bwana Mboto, samani, anaomba muda wako kidogo. Na hebu nikusaidie taa hizi. Tuko na Mboto hapa, game imemalizika. Yanga 3, Kagera Sugar 3. Ni sare nyingine tena hizi zinafuatana. Hii alamu inamaanisha nini?
Yani?
Sare ya tatu sijui kwamba sare sasa hivi zinafululizana. Hii ni alamu inamaanisha nini?
Na tukishinda alamu inamaanisha gani?
Inaweza ikawa ya kijani pengine nyekundu.
Hapana, huwezi kushinda afu ikawa ya kijani. Kudraw ni sehemu ya mchezo. Sisi tumedraw ni sehemu ya mchezo, ambapo hata wenzetu wamedraw na Azam ambao sisi au Azam tuliwafunga. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mchezo. Wao walidraw, sisi tumedraw mechi hii. Na sisi tuna draw na Kagera, wao wanafunguaga na Kagera. Ukumbuke hilo.
Sasa tuliona kwa sababu mara ya kwanza mlikuwa mnasema tunafunga kimoja kimoja lakini ndio tunasonga mbele, lakini sasa hivi inakuwa kwenye sare sasa. Sasa ndio maana naona kama kuna alamu inakuja.
Sare naamini ni sehemu ya mchezo. Sare ni sehemu ya mchezo. Unapotoa sare unakuwa ni sehemu ya mchezo kwa sababu sare imo kwenye maandiko au kwenye zile sheria 17 nafikiri.
Lakini mchezo leo umeutazamaje kwa ukiwa kama mwanamichezo na umeangalia kitekniki kidogo?
Mimi sikuzama sana kwenye technique kwa sababu mimi sio mtu wa technique, mimi ni shabiki. Shabiki kazi yake ni kushangilia na kuzomea. Mimi nimeutazama kwa sababu nilikuwa nahitaji ushindi na hilo ndo langu lilikuwa kubwa, kuona Yanga inashinda, lakini kwa bahati nzuri au mbaya tumepata katika yale matokeo matatu, sisi tumepata moja, tumedraw, hatukufungwa.
Mashabiki wengi wa Yanga wanamlaumu Feisal kwa nini ametoa pasi kwenye box ndio amesababisha mpaka analia na analia kama uongo mara nini. Kwa kweli ile tukio ambalo umeliona na mashabiki kama hivyo wengine wa Yanga wanavyosema, wewe una lipi la kuongea?
Feisal alikuwa katikati ya uwanja, sisi tulikuwa pembeni. Inawezekana yeye Feisal alipoona hakuona sehemu ya kuweza kufunga goli. Kwa hiyo kumlaumu Feisal kwa nini katoa pass, Feisal huyo huyo angepiga yeye bado pia angelaumiwa. Lakini hiyo ni sehemu ya mashabiki. Kazi yetu mashabiki ni kushangilia na kuzomea. Feisal angetaka kushinda mwenyewe, ingemgonga kipa, ingetoka nje, tungelalamika kwamba kwa nini kataka kufunga wakati Nchimbi yuko pembeni. Lakini Nchimbi nani, Feisal kamwona Nchimbi yuko pale, inawezekana yeye alipoona kwamba goli mimi silioni, mwenzangu analiona goli nikimpa. Kwa hiyo inawezekana likawa ni kosa la Nchimbi lakini sio la Feisal, na hawezi kulia kinafiki. Lakini pia hata Nchimbi kukosa goli pia ni sehemu ya mchezo, kwa sababu wapo watu ambao huwa wanakosa magoli. Kafungwa Barcelona jana goli 4 nafikiri.
Mpaka sasa hivi bado mnaongoza ligi. Safari yenu unaitazama vipi?
Safari yetu iko vizuri sana. Sisi unajua kukaa kileleni kuna raha yake. Tuko kileleni, alafu kileleni wakae wajue kabisa kuna baridi sana, tunatakiwa tupewe masweta kwa ajili ya kukaa pale kileleni.
Shukrani sana bwana Mboto.
Asante sana.
Bwana poa, unataka kuongea bro? Poa, njoo, njoo, njoo. Mambo vipi kaka?
Fresh bwana.
Majina yako?
Majina mimi naitwa Shabani Ali Mshamba maarufu Madobe.
Hebu niambie unachotaka kuniambia.
Yani kikweli kwanza tu mimi niendelee. Mimi napenda sana kuwatuliza mashabiki wenzangu, wapenzi na wakereketo wote wa Yanga Afrika, kwa sababu ni moja ya matokeo ya mchezo. Mchezo una matokeo matatu, kuna kusare, kuna kushinda na kuna kufungwa. Sisi tumetoka katika mtego wa kufungwa kwa sababu ukiangalia tumeongozwa kwa magoli matatu. Yaani ukiangalia kwenye zile goli tatu zote tulizoongozwa, sisi tumefungwa goli la kwanza tumesawazisha, tumefungwa la pili tumesawazisha na la tatu pia. Kikubwa mimi ninachokiona, nirudi sasa kwenye upande wa technical bench, wajaribu kuyafanyia kazi makosa. Ni makosa makubwa yanajionyesha dhahiri, inaonyesha jinsi gani defense line yetu inashindwa kuwa na marking nzuri, tunaruhusu magoli. Lakini pia tunaiona striking force yetu inafunga, lakini kufunga kwake sio kwa wakati. Yaani inafunga baada ya sisi tayari tumeshafungwa. Kiukweli haiwezi kuleta nidhamu nzuri ya kimchezo ya kupata matokeo mazuri kama tutakuwa tunategemea tufungwe sisi tukafunge. Kikubwa ni hilo, technical bench na waomba waangalie makosa yalipo. Mwalimu Cedric Kaze ni mwalimu mkubwa, Nizar Khalfan ni mwalimu mzuri ambaye ameaminiwa na Yanga Afrika kuja kuifundisha. Watengeneze mpango mkakati wa kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini rai yangu ya mwisho kabisa kwenye upande wa viongozi, viongozi wasitegemee benchi peke yake, viongozi wasiwategemee wachezaji peke yake, viongozi tushirikishane, washirikishe baadhi ya viongozi waliokuwa wamemaliza muda wao wa kipindi hicho. Yanga ilikuwa haina fedha, Yanga ilikuwa haina lolote, lakini ilikuwa inaonekana inapata matokeo. Wakina Hussein Nyika wapo, waende wapate ushauri, wakina Sefu wapo, kina Abdalla bin Klebu, hao ni wadau wakubwa kiasi kwamba tumewataja watu kwa gazabu. Tunaamini hao watu kama wanashirikishwa Yanga kupata matokeo ni kitu cha kawaida, Yanga kuwa mabingwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunawaomba GSM, tunawaamini, lakini tunaomba washirikishe na viongozi wa awali kuangalia tunakwama wapi ili tuweze kupata matokeo.
Shukrani sana, kila la heri. Bwana, tunamaliza na mashabiki wa Yanga hapa wawili. Bora hebu tuwasamee. Jamani, sasa hizi jamani. Pole.